Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Mnamo tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022 ulitokea uvamizi mkubwa sana katika taifa la Ukraine ambao ulifanywa na jeshi la nchi ya Urusi. Jeshi hilo mpaka sasa hivi linaendeleza mashambulizi ambayo bado hayajakomeshwa kwa namna yoyote ile, huku Ukraine ikizidi kupitia hali ambayo ni ngumu na ni mbaya sana, hasa kwa kile kinachoonekana ni kushindwa vita kwa jeshi lake ambalo limekuwa likikili siku zote mbele ya jeshi la Urusi. Hivyo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 bado Marekani pamoja na nchi zingine ambazo ni za G20 walifanya kikao katika nchi ya Indonesia na kuweza kusisitiza kwamba taifa zima la Urusi linapaswa liweze kukomesha kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Ukraine kwa kile ambacho kinaonekana sasa ni uhasama ambao ni wa kulazimisha. Hivyo wanataka waonyeshe kitu kimoja kwamba bila ushirikiano wa kimataifa kuweza kuwepo ni kwamba hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikafanyika, na hakuna namna nyingine ya kuweza kukomesha kitu hicho isipokuwa tu mpaka kuweza kuiambia Urusi bayana ya kile ambacho kinafanyika kwamba ni kitu kibaya na ni kitu kichafu ambacho kinaendelea katika sehemu hiyo. Taarifa hii imekujilia kutokana na kile ambacho kimepatikana DW. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.